Charles Msambia, nipo mtaani, kuna swali ambalo nataka nilijue. Wiki hii ni wiki ambayo tunakwenda tunaangalia mila ambayo imekwisha pitwa na wakati. Vijana wa sasa wanasemaje kuhusu masuala ya kuoa na kuoana? Hapa nakuta umati wa vijana ambao bado wanapiga piga story moja mbili tatu. Baada ya saizi kwa wote hapa.
Ah, salama bwana.
Mambo anaenda.
Ah, yanaenda kidogo.
Naoneni mnapiga story moja mbili tatu hapa.
Ndio hivyo kaka, tunaendeleza.
Okay, bana, mimi nilikuwa nataka nijue ndoa za kale na ndoa za sasa. Kwa nini ndoa za sasa hazidumu? Nani ambaye anaweza kanijibu hapa fast fast? Au niende kwa Bwana Mauridi, jitambulishe kwanza kwa jina.
Mimi kwa jina naitwa Maulidi, ndo jina langu. Kwa hilo swali naweza shindwa kujibu, lakini kwa bahati nzuri nitatoa kidogo ya nusu. Mimi nafikiri zamani, sijui ni kwa sababu zamani walikuwa wanachaguliana wanawake, sijui, na sasa hivi mtu anajitafutia mwanamke mwenyewe, lakini sifahamu kama, yani sifikiri kama inaweza kuwa sasa hivi mtu akaenda akatafutiwa mwanamke na akaletwa na akakubali. Yani sifikiri kabisa.
Hivi wewe uweze ukakubali mzazi wako kwenda kukutafutia mwanamke?
Hapana, itakuwa sio sawa kabisa. Yani sitofurahia hata mimi mwenyewe kabisa.
Kwa hiyo watu wanakuonaje? Haujui kutongoza?
Nitakuwa kama vile siko sawa nini.
Bwana, mambo vipi?
Ah, salama.
Umesikia jinsi alivyozungumza Mauridi?
Ah, nimesikia.
Vipi wewe mtazamo wako upoje?
Mtazamo wangu bana, swala kama hilo bana, kuja kupewa mke ambaye wewe hujawahi kuongea naye ama hujawahi kumuona, alafu baadaye mje kuishi naye, sio vizuri sana. Lakini
Ona wewe uweze ukakubali.
mimi siwezi kukubali, na wakisema kwamba kunipa bila nani, bila mawasiliano na ule mwanamke, naweza kaikaa naye, ila sio vizuri kivile, ina maana
Kwa hiyo ndoa haiwezi ikadumu kwa upande wako.
kadumu vizuri, kwa sababu mimi na yule mwanamke sijui kama vinaweza kaenda sawa, tuseme hivyo.
Okay, kiongozi vipi?
Safi.
Wewe nani unaitwa?
Naitwa Saidi.
Unaungana na mawazo ya wajamaa?
Kiukweli naweza nikayasapoti kabisa, ni kweli.
Sawa, lakini zile ndoa zilikuwa zikidumu na hizi ambazo mnapewa fursa nyewe wenyewe kutafuta wanawake hazidumu. Nini sababu? Na wakati nyewe ndo ambao mnakwenda kuwachagua.
Hiyo ni kweli, sisi wenyewe ndo tunachagua wake, tunawaweka ndani, lakini tu tuseme kwamba kwa mawazo yangu mimi naona kama tu ni ulimbukeni tu wa wanawake. Yaani huo ndo unasumbua sana. Unaona mtu akishakuwa kwenye hali ya ndoa, ameshakuwa na watoto wawili, alafu baada ya kuona vitu vingine vipya vipya ndo anaanza visababu vingi vingi sasa. Na ndo
Kwa wanaume ndo wanaoharibu au wanawake? Weka vizuri, watu ambao wanaopenda michepuko nafikiri ndo unakoelekea.
kwa hali ya kuchepuka naweza nikasema hata kwa wanawake na yenyewe ipo. Maana hata mwanamke anaweza kapendelea mtu mwingine jirani kuona kwa hali gani yule jirani alivyo. Kuona mume hana uwezo anaweza kafanya mambo ya kuchepuka, niseme vile.
Okay. Narudi kwa kiongozi hapa, mambo.
Safi.
Naona unasikilizia wimbo hapa.
Amna, nilikuwa nimeweka tu bwana.
Umesikia jinsi walivyosema waungwana hawa?
Nimesikia jinsi walivyosema.
Hebu tuambie mawazo yako na wewe.
Mi kikweli naweza nikaongelea kuhusu hilo swala. Unajua kwamba kuchaguliwa ni jambo nzuri kwa sababu kipindi cha kale walikuwa wakituchagulia kutokana na kuelewana kwa mafamilia. Sababu familia zikiwa zinaelewana, ulikuwa sio ule mvutano wa kusema kwamba unaweza ukaenda kuchukua mwanamke au kuwa na kesi nyingi nyingi za kupeleka yani kwenye vyombo vya sheria. Sasa hivi watu wanakurupuka, mnakuta zile familia kwanza hawaelewani, alafu wewe ukienda kudumbukia pale moja kwa moja unaingia kwenye kesi. Alafu kingine, zamani walikuwa wakijua hivyo kwa sababu walikuwa wakichunguza kwanza mwanamke, wanamwangalia maadili yake, lakini sasa hivi sisi tunajichagulia muonekano wa yani wa juu tu, lakini kindani hatujui. Utakapoenda kumchukua sasa ndo anakuja kuvuruga familia. Ndo
Ona wewe ulikuwa unataka watu waendelee ile swala wazee, mtu ndo anaenda anatafuta mwanamke unakuja kupewa. Hilo swala unataka tena lirudi au vipi?
mi kiukweli kabisa, kama familia inaweza ikakaa chini ikanitafutia mwanamke, mi siwezi nikakataa, kwa maana ni unajua swala la familia mpaka wakutafutia mwanamke kwanza wanaangalia na wanafuatilia yule mwanamke kiundani mara nyingi, lakini sisi tunaenda kwa kukurupuka.
Kwa hiyo kama anaweza akarudisha yale maadili anaweza kawa vizuri, kwa sababu ndoa za siku hizi mtu anaweza akatoka kufunga ndoa sasa hivi, lakini kufika ndani wanakuja kuvurugana. Lakini tunavyoona mama zetu walio wengi wamekaa na baba zetu mpaka sasa hivi, ina maana ile akali ilikuwa jambo nzuri sana, ilikuwa kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sana ambacho walikuwa wamekijenga.
Hauwezi ukaambiwa eti haujui kutongoza na watu au jamii, unafikiri unaweza ikakuelewaje ikiwa wamekutafutia mwanamke?
Kweli unajua kila mwanadamu na uelewa wake, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hawezi akaweza kutongoza mwanamke, kwa sababu mwanamke sio maneno, mwanamke tu yani ni damu tu, mkiendana tu yani. Mtu unaweza ukawa una maneno mengi lakini ukakataliwa, lakini mtu ambaye anaongea kwa ufupi tu yani, au tu yani yuko mbele yuko nyuma, lakini utakuta mwanamke anajichagulia mwanamke mzuri na mwanamke ameridhia kabisa. Kwa hiyo mimi naonaga mwanamke yani kivile sasa hivi sio maneno kabisa.
Sawa, kwa kumalizia, nini ambacho unawaambia vijana wenzako ambao wanataka kuchagua wenyewe lakini tena dumu hizo ndoa hizo hazidumu?
Mimi ningetaka kuambia vijana wenzangu, inatakiwa kama mtu akiwa ameambiliwa na familia fulani, kwa sababu kuna mara nyingi tukiwa katika yani masuala ya uchumba huwa habari zinasikika. Kwa habari zikisikika, familia huwa inajua, wanakupa tahadhari. Kwa hiyo mi kitu ambacho naweza nikawaambia, tujaribu kuwa tunasikiliza familia zetu, wazazi wetu, yani familia zetu, kwa sababu hao ndio viongozi, hao ndio yani ndio Mungu wetu wa hapa chini ya jua.
Okay. Na bila shaka mtazamaji, umekwenda kusikiliza maneno mengi sana kutoka kwa vijana hawa. Wao wana maoni gani au nani ambao umempatia support katika haya ambayo amekwenda kuzungumziwa hapa? Kwa hiyo mtazamaji wa TTV, usiwahi kutoka kando na kingamuzi chako, bado tunatafuta baadhi ya wengine waungwana ambao watakaokuja kufunguka vizuri kuhusu hili swala. Wewe unaona kama vile mila ipi ambayo umeona kama vile nacheza cheza, unaweza ukakubali maswala mnakula na baba yako afu mnasubiri mpaka amalize kula ndo mnanao kwenye mikono kweli? Hiyo na yenyewe unaionaje? Asante sana, twende kwanza huko. Hello mtazamaji wa Tanganyika TV, Charles Msambia Lengelela, bado nipo hapa mtaani. Kuna swali ambalo nataka nilijue na sababu ni nini? Kwa nini ndoa zetu zinakuwa zidumu? Bila shaka umekwenda kusikiliza maoni ya wazee, umekwenda kusikiliza maoni ya vijana mbalimbali. Vijana wamewalaumu sana watoto wa kike, wakiolewa wanaanza masuala ya michipuko na ndio maana ndoa zidumu. Ni kweli? Kipindi cha zamani mke alikuwa akitafutiwa na baba au familia ndio inatoka inakwenda kutafuta mwanamke wa kuoa. Lakini sasa hivi watu wanaume wenyewe wanakwenda mtaani wanajichagulia wenyewe, lakini ndoa hizo zinakuwa zidumu. Nini sababu? Bila shaka maoni ni mengi sana ambayo umekwisha kwenda kuwasikiliza. Wamelaumu sana watoto wa kike eti wanakuwa wanachipuka. Je, wana wao wanasemaje kuhusu ndoa kuparaganyika mapema sana? Mtoto bado ana watoto wawili tu, ndoa tayari imekwisha kuota nyasi. Eti. Okay, mambo.
Poa.
Tuambie kidogo kuhusu masuala ya ndoa. Kwa nini ndoa za sasa hazidumu?
Ndoa zinadumu, tena ndoa zinadumu vizuri sana, ila unaweza ukaolewa wewe, sio kama gisi mwingine anaweza kaolewa. Na sio wanawake wote ambao hawadumu katika ndoa, wengine wanadumu na wengine hawadumu.
Vijana wanasema kuwa mnachipuka na ndio maana ndoa za sasa hivi zinakuwa hazidumu. Vipi wewe, tetelea wanawake wenzio hapa?
Ndoa sisi hatuchipuki hata kidogo, ila wanaume ndo wanachipuka sana, ndo tunashindwa kuvumilia, tunajikuta ndoa imevunjika hivyo.
Huyu anasema wakishatoka kwenye mishemishe zao huko wanakuta mboga hamna, ugali, na wakati umeolewa tena fueza nyingi sana, madala. Sasa hapo na wao ile nani wanakuwa wajidhibiti vizuri, kipigo kinakuwa kinashuka. Vipi hapo pengine amuone kama nyinyi ndio mpo kwenye lawama zaidi?
Hapana, wanaume sasa hivi kwa mfano wanapenda hela sana, waishapenda hela zao wazipeleke kwa pombe. Utakuta hajaniachia mimi hela ya kutumia, alafu akija na kunywa pombe zake huku anasikia njaa, anaanza kuja kunivuruga. Ndo utakuta hapo tunaanza sasa kuvurugana.
Na wewe unaliamsha.
Sitakubali kuonewa.
Okay, nini ambacho nawaambia vijana kama hao?
Vijana kama hao na washauri tu waache pombe, maana pombe kwa sasa hivi ndo inaharibu sana ndoa.
Asante sana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Sara Ilonja Jole.
Bila shaka umekwenda kusikiliza maoni ya Sara. Anasema hivi, pombe, wewe unasemaje? Asante Charles. Hi guys, mtazamaji wa TTV, Charles Msambia Elengelela. Tayari nimekutana na Mzee kijana hapa, unamwona jinsi gani alivyopendeza. Karibu.
Asante sana.
Habari ya saizi?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Haya, safi sana. Bila shaka leo tunataka tuzungumzie kuhusu asili yetu ya jinsi gani watu walivyokuwa wakioana kipindi kile chapo nyuma kidogo, tofauti na kwa sasa hivi. Watu wanataka wajue ni jinsi gani watu walikuwa wakioana.
Asante sana mtangazaji wa Tanganyika TV. Kwa majina naitwa Wasoke Lubunga, na nafikiri kwamba swali lako ni nzuri sana, licha kwamba watu wanategemea kwamba mtu ambaye anaweza katoa majibu ya swali hili la mila na desturi yawezekana ni mzee sana ambaye ana upara au mapengu, lakini nafikiri kwamba sisi ambao tumeishi sana na babu zetu wametuachia usia na walikuwa wanatusimulia mambo ambayo yalikuwa yamepita kipindi cha nyuma, na ndio maana nimefikia hatua ya kusema kwamba swali kama hilo naweza nikalijibu. Na kwa kweli ni kweli kwamba wazee pale zamani walikuwa wakiishi mila na desturi. Sasa kufuatana na hilo, nafikiri kwamba wazee kipindi cha nyuma walikuwa wakioana au vijana walikuwa wakioa kipindi cha nyuma kama ameruhusiwa na wazazi. Hiyo ilikuwa hatua ya kwanza. Akiruhusiwa bana tafuta mke, basi alikuwa anatafuta mke. Ehe. Unaona? Kwa hiyo sasa baada ya hatua kwamba amesharuhusiwa kwamba atafute mke, ilikuwa jukumu la familia au la wazee kutafuta huyo mwanamke.
Wa kiume wa kike ndo wanamtafuta hiyo.
Sasa waliokuwa na yani wa kiume akisharuhusiwa kwamba bana umri wako umeshatosha unatakiwa uoe, alikuwa wazee wake sasa wa upande wa mme wanatafuta mke sasa. Yani upande wa kike sasa.
Wa kike.
Yani kwa upande wa mme wanatafuta mwanamke wa kumwoea ndugu yao.
Baada ya hapo ni kipi ambacho ilikuwa kikifuata?
Sawa, baada ya kumtafutia huyo binti wakimuona, kwanza alikuwa na vigezo. Unakuwa walikuwa wanaenda kwenye ukoo ule ambao walikuwa wana uzoefu wa kuoanaoana. Au wanawachukulia hao mabinti, vijana wako wenyewe wanachukulia mabinti wa huko, yani wanaoana. Sasa walikuwa wameshajenga uhusiano mzuri katika kuoana kwao. Sasa baada ya hapo sasa ikishafikia kwamba bana tunaenda kwenye ukoo fulani huko kumtafutia mwanetu au kijana wetu mke, walikuwa wakienda. Baada ya kwenda huko wanatafuta mke, wakishamuona basi walikuwa wanaacha gogo, kwa maana kwamba wameacha alama kwamba wataoa kesho au kesho kutwa baada ya makubaliano. Hilo gogo kulikuwa binti ambaye alikuwa na umri mfano miaka 10, miaka 9, miaka 12. Hilo gogo likiachwa hapo ina maana kwamba alishatajwa. Hata watu wengine wakija kuja kumchumbia binti wanaambia bana hapa wameshamtaja huyo binti.
Sawa, nimekuelewa. Ni umri gani ambao ulikuwa ukikadiriwa mtoto wa kiume anaruhusiwa atafuta sasa mke?
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Unajua kipindi kile cha nyuma watu kwanza umri wenyewe watu walikuwa hawaukariri vizuri au walikuwa hawaushikilii vizuri. Unakuta mtu amezaliwa hivi, ulizaliwa kipindi gani wewe? Wanakuwa wanalinganisha linganisha, ni kipindi kile tulivyouaga nyama fulani pale, tulivyouaga tembo, tukawinda simba. Yani walikuwa hawatambui kabisa tarehe vizuri kipindi cha nyuma. Unaona, yani kalenda ilikuwa inawapiga chenga sana. Lakini walikuwa wanajua tu kwamba sasa hivi huyu mwanetu ameshakuwa, na kama ameshakuwa hivi ameshakuwa na umri, na yeye anakuwa anawinda. Akienda huko kwenye mawindo anaua nyama zile kalikali zile, mfano vile tembo, mfano vile simba, anaonekana kwamba huyu ameshakomaa na uwezo wa kumiliki sasa na kuwa na mke. Unaona?
Hapo sasa ndo anaruhusiwa tafuta mke.
Tafuta sasa. Kwa hiyo hapo ilikuwa yani ilikuwa kwamba hawakuwa wamepangilia kwamba huyu ana miaka 20 au 30 ndo anaenda akaoa. Ulikuwa ni umri ambao alishaona kwamba huyu ameshakomaa, anakuwa anaenda mawindoni analeta nyama kabisa, anaweza akabeba nyumba yake na yeye.
Asante sana. Okay, kwa upande wa mali hapo walikuwa wakifanyaje hapo?
Asante sana. Nafikiri kwamba kwa upande wa mali, baada ya kwenda kuweka lile gogo, kilichokuwa kinafuatilia ni kufuatilia sasa masuala ya wao watakavyochukua huyo binti, masuala ya mali, hatua ya pili. Kwa hiyo mali pale walikuwa wanaweka chumvi ambao katika Kilugha walikuwa wanaita iika.
Sawa? Wakishaweka hizo chumvi, walikuwa na mali zingine ambazo walikuwa naweka mali za asili asili zile, kwa sababu kipindi hicho pesa zilikuwa bado hazijawepo. Kwa hiyo walikuwa na vitu vingine ambavyo walikuwa wanaviweka vya asili asili ili kusema kwamba wao wanamtaka yule binti na hizo ndo pesa ambazo wanafikiria kumuoa.
Hicho kipindi mtu akishatoa hiyo nani chumvi ambayo inaitwa yika na vingine vya asili asili ya kama vile mpanga, nani wanahitaji hii ailo ya vitu kama hivyo.
Ailo.
Je, hizo ndoa kweli zilikuwa zikidumu na watu wanakaa vizuri na wanazaa?
Asante sana. Nafikiri ndoa zilikuwa zinadumu hadi uzeeni, hadi kifo kinawatenganisha, kwa sababu baada ya wao kwenda kuchagua binti, yule binti alikuwa amekuja amehaswa, yani amepewa usia kwamba bana wewe umechaguliwa na hao ndugu zetu, na uende huko ukazae wa kike ukazae wa kiume na ukae na amani katika hiyo ndoa yako, na lolote lile litakalokupata basi mwambie babu yako, mwambie babako mkwe, mwambie mama yako mkwe. Kwa hiyo ili kusudi walitatue jambo fulani ambalo linaweza likajitokeza kati ya yeye na mme wake. Kwa hiyo sasa hizo ndoa zilikuwa zinadumu sana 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 sana, alafu tena watu walikuwa wanaheshimiana sana, kwa sababu zilikuwa katika ukoo na watu wameishaweka moja kwa moja na urafiki pia. Watu walikuwa wanataka kwamba zisiharibike. Bana, kuna nini? Acheni hivyo, tuangalie jinsi gani tutakavyotatua au kusuluhisha ili kusudi watu waishi kwa amani, na walikuwa na amani ya kudumu sana, ndugu mtangazaji.
Asante sana. Sasa tukija kwa wakati huu kwa karne hii 21 yeah.
Sawa.
Unautofautishaje au unazitofautishaje kipindi kile mababu zetu wakiwa wameoa kama vile ulivyosema na sasa hivi? Sasa hivi hali ipoje?
Sasa hivi nafikiri kwamba kila mmoja anakuwa anafanya lake, na hata katika Biblia tukiangalia kwenye maandiko matakatifu yanasema baada ya Waisraeli kuona walikuwa wanaongozwa na Mungu, baada ya kumwasi Mungu, Mungu naye aliwaona kwamba basi na nyie tembeeni mnavyotaka. Unaona wanakuwa wanatembea kama vile kuku ambazo zimefugwa wakaziachia tu. Sasa kwa upande wa sasa hivi, kwa sababu watu wanakuwa wanaishi kila mmoja ya kwake, kila mmoja anatembea kuhusu mipangilio yake, ndoa hazidumu, sio kama zile za zamani au za kipindi cha nyuma. Sasa hivi sasa inakuwa kwamba unajichagulia mwenyewe mke ambaye umejichagulia wewe, siku ngapi, mbili, wiki moja, tena ngumi zinaanza. Jameni, inakuwa kwamba wanashindwa hata wale wazazi kuingilia kati swala ya hilo, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejichagulia. Na kipindi cha nyuma kilikuwa utofauti, wazazi ndio walikuwa wanachagua, alafu baadaye kukiwa tatizo wanasuluhisha wao. Sasa hivi wewe ndio unaenda kuchukua mzigo wako, mkawa mmekorofishana tena wiki moja, wiki mbili, mwezi, miezi sita, mwaka. Sasa wanaona kwamba bora nyie mkasuluhishane kama vile mlivyokutana kwenye mpira, ndoa zenu zianza kwenye mpira, kwenye mavideo huko huko, kwenye makumbi ya video, njiani huko huko, maporini. Basi hivyo inaelekea kwamba ndoa za siku hizi, ndugu mtangazaji, hazidumu kwa sababu watu wanakuwa wanajiendesha wenyewe.
Okay, unafikiri kutokana na nini ndoa hazidumu? Mtoto bado akazalishwa tu, mtoto wa kwanza, wa pili, unakuta mtoto anatoka katika ndoa anarudi kwao, siku mbili tatu tena anarejea, mbili tatu tena anarudi. Nini tatizo?
Nafikiri kwamba tatizo kipindi cha nyuma, kama kulikuwepo na watu wameheshimu mila, ilikuwa na uongozi, na katika huo uongozi hiyo mila ilikuwa imemilikiwa na ambayo wanaita Lobonga. Kipindi kile kulikuwa Lobonga, na katika Lobonga huko ndo kulikuwa wale wenye kusimamia zile mila zisiharibiwe. Sasa kipindi hichi sasa Lobonga imevunjika, kule ambako watu walikuwa wanaenda kupata ushauri, unaona kama ni adhabu wanaadhibiwa kule kule. Sasa hivi ile ambayo tunaita Lobonga kipindi cha nyuma ile imeshavunjwa, watu wakawa wameingia kwenye haya makanisa ya kizungu. Sasa makanisa ya kizungu yakawaambia watu, jameni, mtu achaguliwi mke, mtu anajichagulia. Sawa, na kama mtu anajichagulia, inatakiwa kila mtu ajichagulie anavyotaka yeye. Kipindi kile zile ni mila potovu. Sasa walivyoingia katika huu mfumo wa kizungu sasa ndo umewaharibia sana, ndo umefikia hatua ya kusema kwamba mtu asiwe tena anakaa na mke wake au anaishi, kifo kile kinawatenganisha, au Wawe wazee wote wameshafikia kwenye umri wa uzee, wanakuwa sasa havipo hivyo, vinakuwa kwamba bana, kila mmoja anajichagulia, na kama anajichagulia basi inachukua hatua kwamba basi kila mtu ajiendeshe kivyake. Na yote haya yamesababishwa na nini? Na kuvunjwa kwa ile Lubonga, kwa sababu kwenye ile Lubonga kule ndo walikuwa wasimamizi wa zile mila zisivunjwe.
Okay, bila shaka mtazamaji umekwenda kusikiliza maneno mengi sana, lakini bado hatujamaliza. Uhondo upo pale pale. Wewe endelea tu, usituchoke. Tunataka ujue bana jinsi gani watu walikuwa wakioana na sasa hivi ni nini ambacho kinasababisha ndoa nyingi kutokudumu. Je, tunataka tuzungumzie masuala ya mali za kisasa ambazo zinakuja kutolewa. Je, zipo sahihi kabisa na zile zetu ambazo zilikuwa zikitolewa kipindi cha awali, japo kulikuwa hakuja kuwa fedha ya, lakini sasa hivi fedha ndo tayari zimekwisha anza kutumika vizuri na kila mtu ana hela. Kwa hiyo kwa upande wa mali na kwenyewe kunasababisha mila yetu kuporomoka au tuseme mila yetu kuvunjika au vipi? Narudi tena kwako kiongozi.
Asante sana. Nafikiri kwamba kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaenda kutoa ile angalau kwao na binti, ili kusudi ilikuwa ni motisha kwa wazazi, kiinua mgongo, na kile kiinua mgongo walikuwa nakichukulia na heshima yote. Sasa kwa sasa hivi nafikiri watu wamekuwa wanaolewa milioni. Mfano sasa hivi kuna mabinti hapa wanaolewa dala 15,000, dala 13,000, hizo dala zipo 18,000, 10,000. Sasa ukija kulinganisha na kipindi cha nyuma unaweza ukasema sasa leo ni biashara. Na kama ni biashara, watu wameshakuwa kwenye biashara, yani watu wanakuwa wanauzwa. Sasa katika kuuzwa sasa inakuwa hatua kwamba bana, mimi nilikuwekea pesa nyingi sana, unatakiwa ufanye kazi fulani hapa. Sasa inakuwa kama vile zile system za kipindi cha nyuma tuziite ni utumwa. Unaona, unakuwa sasa ni utumwa karaa kwamba nimeshamuoa, hata nikimpiga, nikimfanya lolote ana pesa zangu huyu. Unaona, sasa hivi inakuwa sasa heshima haipo, watu wanakuwa wanaangalia kwenye pesa zaidi. Kwa hiyo hilo limefanya heshima ya ndoa au heshima ya kuoana kuvunjika sana, kwa sababu kila mmoja sasa hivi ambaye ameolewa zile 200,000 za Tanzania mfano dala 200, huyu hata huyo mwanamke naye hakai ndani vizuri, anakuwa kwamba sisi ndio hatukuolewa. Unaona, tunapoteza poteza muda tu kila siku, ndugu mtazamaji na mtangazaji.
Kila
Na nakwambia kwamba hilo lishakuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu wanakuwa wanaishi wao hawajarizika tena kwamba mimi nilikuwa na mimi nahitaji niolewe zile 15 ambazo zimeolewa fulani dala. Mwingine anakuwa hivyo, ndo mfumo unakuwa umesharibika katika kuoana sasa hivi na kipindi cha nyuma.
yeah. Okay, inamaanisha wale ambao hawajawekewa hela, kama hujatoa hela za kutosha katika familia au kule utakapokwenda kuoa, inakuwa inapunguza heshima ndani.
Ni kweli nafikiri kwamba binti ambaye yeye hajaolewa, tuseme kifupi katika lugha ambayo imezoeleka, hajawekewa pesa kama hizo ambazo sasa hivi zimeshazoeleka watu kuweka kama dala 12,000, 15,000, yeye anajihisi kwamba hayapendwi pale anapoolewa, hajatendewa haki.
Ndio. Hajatendewa,
Unaona, kutendewa kwake haki ni ile pesa ionekane, na isitoshe upande wao wa binti wanaona kwamba watu gani wale upande wa mme hawajatuoa kwanza, maskini hawajathamini mtoto wetu.
hawajatoa
Sasa hivyo inaelekea kwamba upande wa yule binti ambaye anaolewa anajihisi yeye kwamba hasaminiki. Kwa upande wa kwao na binti wanaona kwamba wale hawana nia nzuri na mtoto wetu.
na mtoto wake.
Kwa hiyo hilo inakuwa ni vita sasa au mvutano.
Okay, Wavugameshi, umekwisha sema mengi mengi sana. Tunataka sasa utupatie ushauri, nini kifanyike ili watu warejelee hali ambayo kama ile ambayo iliyokuwa hapo zamani, na watu wapunguze bei kidogo, vijana waoe kufuatana na taratibu za mila yetu. Nini ambacho ungetaka kuwashauri ili warudi katika swala lile ambalo nimetoka kukueleza hapa?
Asante sana. Nafikiri kwamba hilo swala ni ndogo endapo watu watapenda ushauri, na kubwa zaidi ni Lubonga kwanza irudi. Lubonga irudi, kwa sababu katika ile nyumba ya Lubonga ndo mlikuwa mmesimamiwa hizo mila, na watu watambue kwamba mila ndio Mungu wa watu.
Kwa hiyo zile mila zile ndo amri ambazo waga Mungu anawapa binadamu, na ndo maana zina tofauti tofauti, hakunaga mila potofu. Na kuwepo kwa Lubonga ndo kuwepo kwa zile mila, kwa sababu zilikuwa na wasimamizi wanazisimamia zisivunjwe. Kwa hiyo sasa ushauri wangu ni kwamba watu warudi kwenye Lubonga, wasimamishe Lubonga, kwa sababu Lubonga ndo kuna ule usimamizi wa zile bei, ndo walikuwa wanafanya taratibu zao za jinsi gani ya kuoana, na tofauti na hivi tulivyokuwa sasa hivi. Sasa hivi watu wanakuwa wanachukuliana kwamba bana, mtu anajichagulia mwenyewe. Kwa hiyo ushauri mkubwa ni Lubonga isimame, ndo kwa sababu Lubonga ndo kuna zile sheria za zamani na ndo zimeshikilia ule utaratibu na mila na desturi za watu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.